Semaje, habari yako?
Bana, poa kabisa. Niko sawa sawa.
Ijumaa imepanda leo.
Kama kawaida ndani ya Bukoba.
Hata msikiti mzuri nini mawaiza nini.
Mkubwa wa Istiqama wanaitwa katikati mjini hapa.
Mawaiza nini amepanda vizuri.
Fresh fresh fresh.
Wananchi wa Bukoba wanasemaje kwenye maeneo tofauti tofauti ambao wamepata nafasi ya kukuona?
Wamefurahi, wanafurahi kuniona semaji lao, wanafurahi kuiona Simba yao. Tumeenda pale kwenye soko kuu la Senene panaitwa Kanoni. Tumepewa zawadi ya senene wengi sana. Na nimewamunya pale pale.
Umeisha.
Wameisha. Kwa hiyo wale watu wanaoagiza tuletee senene sina kwa kweli. Labda utume hela.
Hapo hapo ndo nizungumze. Umposti video unakula senene. Wale ambao wanaomba niletee, ninunulie, nitakupa hela, vipi wale?
Kila mtu atume hela yake. Anayetaka senene atume hela.
Niletee nitakupa huko.
Hapana, tuma nikununulie. Ila wale niliopewa mimi tayari nishamaliza muda ule ule.
Umeisha.
Kaka nilikuwa nagonga na mokola. Kamata kasenene na kamokola basi.
Mkula kumbe ipo huko.
Nimeshiba.
Vizuri kabisa. Sawa semaji, turudi hapa. Kuna karekodi watu wanakazungumza sana kwamba sisi Simba hatuna matokeo mazuri katika uwanja wa Kaitaba hapa Bukoba. Kwa namna ambavyo timu yetu ilivyo msimu huu, maandalizi ulivyoyaona, rekodi tulizokuwa nazo kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Nini maoni yako na maoni yako ni yapi?
Kwanza maandalizi yamekamilika. Tuko hapa katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera Sugar. Kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wote ambao tumekuja nao wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kunazo historia mbili kama Simba Sports Club. Kuna historia mbaya dhidi ya Kagera Sugar, lakini tuna historia nzuri ambayo tunatamba nayo katika ligi msimu huu. Historia mbaya tuliyokuwa nayo dhidi ya Kagera Sugar ni kwamba kwa misimu mitatu mtawalia hatujapata ushindi katika uwanja wa Kaitaba mbele ya Kagera Sugar. Na kwa ufupi niseme tu kwamba tangu nimekuwa msemaji wa Simba Sports Club sijawahi kupata ushindi katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo ni historia mbaya ambayo tunatembea nayo, lakini tumekuja msimu huu purposely kuja kufuta historia hiyo, na uwezo wa kufuta historia hiyo tunayo, na hii ni kutokana na aina ya timu tuliyokuwa nayo, ubora wa timu tuliyokuwa nayo. Imani yetu ni kwamba wachezaji tuliokuwa nao kwanza wote wameshafahamu jinamizi ambalo linatutafuna hapa katika uwanja wa Kaitaba, na wote tumeshawaeleza ya kwamba si aina ya matokeo ambayo Simba tunafurahika nayo, na hatupendi kuona timu ndogo miongoni mwa timu ndogo za Tanzania eti zina confidence kwamba Simba mwache aje tu hawezi kupata hiyo kitu. Hatuipendi. Mwache timu atufunge, mwache timu apate matokeo, apate sare, lakini iwe ni mara moja baada ya miaka 6 miaka 7, asitengeneze mazoea na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kitu ambayo ametufanya tumekuja very conscious safari hii kwa lengo la kutaka kuondoa hiyo historia mbaya. Lakini msimu huu tunayo historia nzuri ya kujivunia sana kwamba Simba Sports Club ndiyo timu pekee Tanzania hii katika ligi msimu huu hatujapoteza hata mchezo mmoja ugenini. Mechi zote za ugenini ambazo tumecheza msimu huu Simba Sports Club tumepata ushindi na kutufanya kuwa ndiyo klabu pekee msimu huu haijapoteza mchezo ugenini. Tulianza na Tanzania Prison, tukaja na Dodoma Jiji, tukaja na Mashujaa, tukaja na Azam FC, tukaja na Pamba Jiji. Kote huko tumepeleka pumzi ya moto yenye ubaya ubwela ndani yake. Lakini hiyo kama haitoshi, ndio timu pekee ambayo Simba Sports Club msimu huu hatujaruhusu bao hata moja katika mechi zetu za ugenini. Hii inakupa taswira gani? Kwamba mwalimu wetu Fadlu Davids anayo game plan ya kiwango cha hali ya juu mno tunapokuwa ugenini. Ugenini anafahamu timu inapaswa kucheza kwa namna gani. Ugenini anafahamu timu iingie kwa mtindo upi, na ndio maana haishangazi kumwona mnyama anapata ushindi Kwenye kila mechi ya mkoani, na ndiyo maana haishangazi zaidi kumuona mnyama hapotezi ugenini, kwa sababu ugenini kuna discipline yake. Unapocheza nyumbani kwa mtu kuna nidhamu yake unapaswa kuiweka. Hiyo ndiyo Mwalimu Fadlu anaitanguliza mbele, hiyo nidhamu, na ndio maana tumeweza kuibuka na ushindi kwenye kila mchezo, na sio tu kila mchezo, na walau kuondoka na kwenye kila mechi pasina kupoteza hata, pasina kuruhusu hata bao moja. Hiyo ni game plan ya mwalimu. Kwa hiyo ni historia nzuri ambayo sisi Simba Sports Club tunajivunia, na kwenye kujivunia historia hiyo tunasema Kaitaba kesho Jumamosi tarehe 21, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kuiendeleza rekodi nzuri hiyo.
Wachezaji wote ambao wamepata nafasi ya kuja hapa, kuna mwenye changamoto yoyote au wote wako sawa kwa ajili ya mchezo kesho?
Wote wako sawa. Kulikuwa kuna changamoto ya Valente Nouma, kama wanakumbuka mechi yetu ya mwisho na Mashujaa na Ken Gold, yeah. Mechi yetu ya mwisho na Ken Gold aliumia baadaye akaendelea, lakini mwishoni kabisa akashindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo yeye ndo ambaye anapatiwa matibabu mpaka kufikia kesho tutakuwa na majibu ya moja kwa moja kama yumo ama ayumo. Lakini wengine wote waliosalia wako hapa uwanjani na wako tayari kwenda kuipigania Simba Sports Club.
Kagera hapa ni karibu na mikoa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa pengine, lakini pia kuna mashabiki ambao wapo njiani na kuna wengine wametoka katika maeneo mbalimbali tayari wameshawasili hapa Kagera. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wenyewe wanatarajia kuja kwenye mchezo wa kesho.
Ya, kuna mashabiki kutoka Mwanza tayari nimeshawaona wako njiani. Lakini pia nimeona mashabiki wengine kutoka Dar es Salaam na wenyewe wamekuja kwa ajili ya kuiunga mkono Simba yao. Simba tuna wimbo wetu mmoja unaimba utaipendaje Simba bila kuifata ilipo. Utaipendaje Simba bila kuifata ilipo.
Bila kuifuata
Sasa King Faida huyo.
hivi ni faida huyo? Katali yule. Yule mtu wapi?
Yule King Faida mwenyewe nimemkuta tu Simba Sports kaka.
Katali yule. Tuendelee.
Kwa hiyo utaipendaje Simba bila kuifata ilipo? Hii nyimbo ina maana kubwa, wimbo una maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba kama kweli wewe ni shabiki wa Simba, basi unao wajibu wa kuifata Simba ilipo. Kwa hiyo watu wanakuja kwa ajili ya kuiunga mkono Simba yao, lakini ukiachilia mbali wa mikoa mingine, hapa hapa Kagera watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Kuna mashabiki wanakuja kutoka Mutukula mpakani mwa Tanzania na Uganda, kuna mashabiki wanakuja kutoka Misenyi, kuna mashabiki wanakuja kutoka Ngara, kuna mashabiki wanakuja kutoka Geita, kuna mashabiki wanakuja kutoka Ushirombo, kutoka Bukombe, wote wanakuja kwa ajili ya kuja kuipambania Simba yao. Simba ina watu, Simba haina ugeni, na mashabiki wa Simba lazima wajioneshe, lazima waje waipambanie. Mimi niwahakikishie mashabiki wa Simba ambao wanakuja katika mchezo wetu kesho, insha Allah, tofauti na miaka mitatu iliyopita, wataondoka na furaha insha Allah.
Inshallah.